Utata umeendelea kugubika kampuni ya Suraya huku familia ya aliyekuwa mwanasiasa Njehu Gatabaki ikijitokeza na kufutilia mbali madai kwamba wasimamizi wa kampuni hiyo ni wamiliki wa shamba la Four Ways huko Kiambu. Haya yanajiri huku watu waliowekeza na kampuni hiyo kwa ununuzi wa nyumba wakiendelea kufika katika makao makuu ya CID kuandikisha taarifa baada ya kupoteza mamilioni ya pesa.
Jumatatu asubuhi na waliowekeza na kampuni ya Suraya inayokumbwa na utata wanajitokeza kwa wingi katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai nchini. Wanadai kuhadaiwa mamilioni ya pesa na uwekezaji wao katika kampuni hiyo ya Suraya bila ya kuona matunda yake.
But in total, I have paid 6.28 to Suraya for two different apartments in two different places. I think it's a shame. It's a shame that they have taken billions of customer deposits. They have taken billions of loans and are not performing on those loans. And now houses that people paid for will be auctioned.
Nyumba yangu ilikuwa ina cost 6.9, halafu already mimi mwenyewe nimeshalipa 5.950. Ile balance yangu imebaki ni 950. Na nilipoanza kuwauliza kwa nini, ni nini inaendelea, mnaweza kuniambia already mimi nimeshalipa like 98%. Naambiwa nikitaka nione Muraya ama Sue, natumiwa watu wengine.
Pande ya Four Ways Junction. Tulianza hiyo kununua hizo nyumba mwaka wa 2016 ambazo zilikuwa zinauzwa 6.7 million.
Na sasa familia ya aliyekuwa mwanasiasa mashuhuri Njehu Gatabaki imejitokeza kupinga madai ya Suraya kuwa mmiliki wa kipande cha ardhi chenye ekari 105 katika eneo la Four Ways Junction kwenye barabara ya Kiambu.
People have leases from Peter Muraya, and he does not own the farm. Four Ways is my parents' farm until today. We never sold it to him. And I'd love for him to come and show me a document how my parents sold it. We have never gone to the boardroom to say we're selling our farm. So how do you own Four Ways?
Kupitia mpelelezi wa kibinafsi, familia ya Gatabaki imegundua kuwa Peter na Sue Muraya walipata stakabadhi ghushi za kipande hicho cha ardhi na kuzitumia kuwahadaa Wakenya waliotoa mamilioni ya pesa kama uwekezaji.
From the day one to date is fraudulent transactions, document generated fraudulently are being leased to the various tenants who are now here.
Na sasa wanatoa wito kwa vyombo vya usalama kuwatia nguvuni wasimamizi wa Suraya. Hata hivyo, kampuni ya Suraya inadai kupokea pesa zitakazotumika kukamilisha miradi ambayo wawekezaji wake wamekuwa wakinung'unikia. Afisa mkuu wa Suraya Peter Muraya ameripoti kuwa amepokea kima cha shilingi bilioni 1.6 kutoka benki nne za humu nchini, pesa zitakazotumika kufadhili miradi iliyokwama kwa zaidi ya miaka 10. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.